Hali gani mtazamaji wa Matukio Daima, karibu sana kwenye kipindi hiki maalum na Dr. Faraja. Ni kipindi ambacho ni maalum kabisa kwa Matukio Daima, na hii leo tukiangazia ugonjwa wa kisukari na Dr. Faraja atakuja kutupa vitu vingi kuhusiana na ugonjwa huu ambao umekuwa ni adui wa afya katika nchi yetu ya Tanzania, wengi wakiteseka na ugonjwa huu, lakini hii leo utakuja kuangalia au utakuja kusikiliza vitu ambavyo vinahusu ugonjwa huu vingi ambavyo vitakuwa ni faida katika maisha yako. Dr. Faraja, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio.
Aha, Dr. Faraja, umekuwa ni adimu sana na huu mwaka nafikiri ni mara ya kwanza kufika tena katika ofisi hizi.
Ni kweli kabisa.
Mm,
Nimekuwa bize bize kidogo, naishi Dar es Salaam, kwa hiyo kwa Iringa, yani leo ndo nimekuja.
ndiyo,
Pata likizo kidogo, nikasema nije kusalimia nyumbani, nikaona nisiwatupe ndugu zangu.
ndiyo, ndiyo. Mm, ndiyo, ndiyo. Naam, ni Dr. Faraja huyo. Mtazamaji, twende moja kwa moja. Mtazamaji anatamani kufahamu kisukari ni kitu gani haswa?
Okay, nashukuru sana kwanza kwa swali.
Mm,
Labda niseme kwanza ugonjwa wa kisukari, watu wengi wanaujua kwa jina, lakini ni wachache ambao wanauelewa.
mm,
Kwa kawaida huwa tunasema ugonjwa wa kisukari si ugonjwa, ila ni hali iliyompata mtu.
mm, ndiyo.
Unaelewa? Na kisukari kwa maana halisi actually ni uharibifu ambao umeshatokea katika mwili wako. Sasa tunapomuita mtu ana kisukari ni kwa sababu tulipima tukakuta ana damu nyingi sana kwenye, I mean ana sukari nyingi sana kwenye damu, ambacho ndio kipimo watu wengi wanakifahamu, si ndio?
Mm,
Unapima hapa tunakuta kuna sukari nyingi zaidi ya inayotakiwa kuwepo kwenye damu. Lakini ambacho kinakuwa kimejificha nyuma yake ni kwamba ile sukari ipo kwenye damu, ilitakiwa itolewe na mfumo wa kurekebisha sukari mwilini, itolewe kwenye damu, ipelekwe kwenye seli za mwili ili ikatumike. Na kama haihitajiki basi inatengenezwa kwa mifumo tofauti tofauti, inatunzwa, inakuwa stored. Sasa ile mifumo ambayo inatakiwa itoe damu, itoe sukari kwenye damu, iipeleke either kwenye seli ikafanye matumizi au iende kwenye kutunzwa kwenye ile sehemu ya kuhifadhi. Inapokuwa ina hitilafu, sasa ndio mtu anapata ugonjwa wa kisukari.
kisukari.
Kwa hiyo tunasema ni hitilafu iliyojitokeza kwenye ile mifumo inayosaidia kurekebisha sukari katika mwili.
Naam, naam. Na chanzo cha kisukari ni kitu gani? Imekuwepo jamii wengi wamekuwa hawaelewi chanzo haswa cha kisukari. Wengine wameenda mbali zaidi kwenye jamii, wanasema labda ukila sukari nyingi pengine unaweza ukajikuta una kisukari. Chanzo haswa kitaalamu cha kisukari ni kitu gani?
Aha, swali zuri sana, lakini labda kabla sijaongea chanzo, labda niseme kidogo kuhusu aina, kwa sababu chanzo kinategemea sana na aina ya kisukari, unaelewa?
Mm, ndio. Aina, naam. Mhm.
Sasa aina za kisukari, pamoja na kwamba tumezigawa makundi mengi mengi, lakini tunazigroup hasa kwenye makundi mawili.
Ndio, ndio,
Kuna kisukari, sisi wengine wanapenda kukiita type 1 and type 2, lakini mara nyingi tunasema kuna kisukari kinachotegemea insulin na kuna kisukari ambacho hakitegemei insulin.
ndio. Insulin ni nini? Mtazamaji anatamani kufahamu insulin.
Oh, okay, sorry. Insulin ni kama hormone katika mwili ambayo inasaidia, ndio kubwa sana inayosaidia kwenye kurekebisha sukari mwilini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna kile kisukari ambacho mtu anakuwa na, kwa Kiingereza tunasema ni insulin deficiency.
Ndio.
Anakuwa ile hormone imepungua mwilini kwake, haipo.
Ile homoni. Mm.
Lakini kuna mwingine insulin iko tu vizuri mwanzoni, lakini baadaye, I mean, kilichoharibika sasa ni ule mfumo unaotakiwa kuipokea ile insulin. Kwa sababu insulin ikishatengenezwa, kuna mahali inatakiwa ijibani, ijishike ili iweze kufanya kazi.
Ndio,
Sasa pale inapojishika kwenye vile vimlango vyake vikiharibika, unakuwa una aina ya pili ya diabetes.
ndio. Ya kisukari.
Kwa hiyo type 1 mara nyingi tunasema ni wale ambao hawana insulin, hawazalishi insulin vizuri, kwa hiyo wana upungufu wa insulin. Type 2 ni wale ambao wana uwezo wa kuzalisha insulin vizuri, lakini vile mfumo wa kuipokea ile insulin ili ifanye kazi hauko vizuri, umeharibika. Sasa kinachosababisha visababishi vingi vya type 1, ambayo hiyo ndio upungufu wa insulin, mara nyingi vinahusiana sana na kongosho, kwa sababu insulin inatengenezwa kwenye kongosho.
Ndio. Kongosho.
Kwa hiyo kongosho linaweza likawa limeharibika kwa sababu mbalimbali.
Kuna wale ambao wanapata kwa mfano utotoni, unakuta labda alipata, kuna aina za virusi ambazo ukizipata mwilini zinaenda zina attack ile kongosho. Kuna aina za magonjwa ya kinga. Mtu anapata ugonjwa, kinga yake inakuwa adui yake. Tunasema jeshi linaasi, afu linaenda kugombana na kongosho yako.
Nimependa hiyo, jeshi linaasi.
Jeshi linaasi, linaenda kugombana na kongosho yako. Lakini kuna wale ambao unakuta ni mazingira, kwa mfano unywaji wa pombe kupita kiasi, unaenda unaharibu kongosho yako. Au kuna wale wengine wanaopata tu maradhi ya kongosho, yani kwa namna nyingine zozote, labda kuna kijiwe kimeziba, yako maradhi mengi ya kongosho.
Ndio.
Kwa hiyo wale wanawezekana kupata type 1. Na mara nyingi visababishi vya hii type 1 ni hasa kwa jamii kubwa ni kwa watoto kabla ya miaka 35 ndio wanaopata, au wanaopata baada ya hapo wengi utakuta kuna kisababishi kingine, labda ni maradhi ya kinga au pombe au vitu kama hivyo.
Mhm. Ndio.
Lakini watoto ndio unakuta ni virusi, ni kinga, wamerithi sijui kitu gani vimeharibu. Lakini hiyo sasa ambayo unaweza ukasema labda hauna namna ya kuizuia, ina asilimia ndogo sana, ni asilimia chini hata ya 15 ya wagonjwa wote wa kisukari.
Ndio. Ndio.
Asilimia kubwa, more than 82% I think, sikumbuki vizuri, zaidi ya asilimia 80 ya wagonjwa wa kisukari ni hawa wa type 2 ambao kuna uharibifu kwenye ule mfumo wa kupokea kupokea insulin, na hao kwa kiasi kikubwa sana ni lifestyle.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama mtakumbuka kipindi kilichopita baba alivyokuwa anaongea kwamba yeye zamani alikuwa anaendesha baiskeli, anakimbia, anacheza mpira.
Mm.
Baada ya kuanza sasa uaskofu, yeye yuko kwenye gari kwanza anaendeshwa, anakula, hafanyi mazoezi, ananenepa hovyo, unakula hovyo. Hivi ndio vitu hasa vinakuja kupelekea uharibifu wa ile mfumo wa pili, mfumo wa kupokea insulin. Kwa hiyo sehemu kubwa ya kisukari ni mfumo wa maisha, ni lifestyle. Vyakula unavyokula, vyakula vyenye mafuta sana, vyakula vyenye wanga sana, baga, chips.
Mm.
Unajua unapenda kujisifia, nataka kula chips kuku, chips na mishikaki, baga, ile, zile pale ndio uharibifu mkubwa sana.
Mm.
Wanga hasa. Unaenda unafanya deposit, unaenda kuharibu zile ule mfumo wa kupokea sukari.
Mm. Kupokea sukari.
Halafu cha pili unakuwa unakula hivi, halafu hauna mazoezi.
Mhm.
Naona watu, yani ile watu kula mboga mboga ni kitu cha nakumbuka anko wangu mimi, kuna anko wangu mmoja naye nilikuwa nampima kisukari, nikawa nawaelimisha jinsi mtu unavyotakiwa kuishi ukiwa na kisukari hata kama haujapata, ni lifestyle gani uitumie ili uweze kuzuia kisukari.
Ndio.
Akawa ananiambia wewe unataka kutugeuza tuwe mbuzi. Ndio lugha aliyoitumia. Tuanze kula majani kama mbuzi, sisi sio mbuzi.
Ndio.
Lakini kumbe yale majani ndio ambayo yanasaidia sana kuzuia, yani kwa sababu unajua yale hayaendi kufanya deposit kwenye mwili wako, kuharibu, kufanya ule uharibifu.
Mm. Mm.
Na yanakuwa yana vitamins nyingi, yanaenda kufanya kinga. Kwa hiyo ulaji mbovu, kuto kufanya mazoezi, lakini pia na stress za maisha. Mtu unaruhusu sana stress zinakuwa zinakuzonga mawazo.
Mawazo. Mm.
Ehe. Ni sio mawazo tu by the way. Stress ni pana zaidi ya mawazo.
Mm. Mm.
Stress, tena nashukuru kwa kulisema hilo.
Ndio.
Watu wengi ukimtamkia neno stress anafikiria ni mawazo.
Ni mawazo.
Ehe.
Mm.
Lakini stress ni hata zile concern.
Mm.
Yaani concern tunazihitaji. Kwa Kiswahili mimi sijui nitazihitaji kwa kweli, lakini ni ile hali ya kuwa na, kwa mfano una jambo ambalo hauna utatuzi nalo, lakini unatamani ungelibadilisha.
Ndio.
Umenielewa?
Mm.
Kwa mfano, una watoto wote wa kike, lakini unatamani ungekuwa na mtoto wa kiume afu huwezi kuwa naye.
Mm.
Huwezi kukaa ukawaza, oh, ningekuwa na mtoto wa kiume. Lakini ni jambo ambalo kila saa linakuja, linaondoka, linakuja, linaondoka, umeelewa? Au labda umefanikiwa kuolewa kwenye kabila fulani, afu baadaye ukatamani kama ungekuwa kwenye kabila lingine.
Ndio.
Kitu ambacho huwezi ukakibadilisha kwa sasa. Huwazi kusema kwamba sasa una tofauti na ukiwa unadaiwa kodi.
Ndio.
Ukiwa unadaiwa kodi unakaa unawaza hivi nitaipata wapi? Niende nikaongee na nani? Hapo una mawazo ya kulitatua.
Unajaribu kuangalia namna ya kuipata hiyo.
Lakini concern ni vile vitu ambavyo hauvifikirii ila vipo vinakutatiza.
Vipo vinakutatiza.
Ehe. Vyote hivyo vina tendency ya kutengeneza stress kwenye mwili wako na vikakuletea madhara. Kwa hiyo vyote hivyo vina uwezo wa kupelekea kwenye ugonjwa wa kisukari.
Mm.
Sijui nimesema nikaeleweka, ninaamini msikilizaji atakuwa amenielewa.
Nafikiri atakuwa amekuelewa. Watu wengi wamekuwa na magonjwa haya na wamekuwa wakiishi nayo kwa muda mrefu.
Lakini dalili zimekuwa ni ngumu sana kuzitambua. Wengine wamekuwa wanaishi kisukari lakini hawajui kwamba na kisukari. Mtazamaji anatamani kufahamu dalili haswa za ugonjwa huu wa kisukari. Tumeshapata chanzo cha ugonjwa wa kisukari, kisukari ni nini? Sasa twende kwenye dalili haswa.
Okay, nashukuru pia. Sasa dalili za ugonjwa wa kisukari mara nyingi hata kwenye hicho kitabu nilivyoziweka, nimeziweka kwenye makundi mawili.
Ndio.
Mara nyingi huwa sipendi kuziongelea pamoja. Kuna zile dalili za ugonjwa wa kisukari zinazotokana na kwa sababu sukari ni nyingi wakati ule kwenye damu. Yaani kwa mfano, labda niseme hivi, kwa kawaida sukari tukimpima mtu yoyote wakati wowote ambaye hana kisukari, unatakiwa ukute sukari yako iko kati ya 3.5 mpaka 7, isizidi hapo.
Mm. Ndio. Ndio.
Umeelewa? Na ukiangalia kwenye 3.5 mpaka 7 kwa millimoles per liter, kwa sababu kuna milligram per deciliter huwa hatuitumii sana Tanzania.
Tatu nukta. Ndio. Mm.
Mara nyingi tunatumia millimoles per liter. Kwa hiyo utakuta ni 3.5 mpaka 7, whether umekula au haujala. Na ukiangalia kwenye hizi guidelines za kimataifa unakuta wanabana hata zaidi, hiyo namba iwe tighter zaidi, lakini ni standard tunasemaga ni 3.5 mpaka 7.
Ndio. Mm.
Sasa mtu mwenye kisukari ukipima unakuta iko juu ya 7, na mara nyingi ili tuseme kama una kisukari, tukipima wakati umekula, mara nyingi inakuwa juu ya 11.
Ndio. Mm.
Kabla hujala ikiwa tu juu ya 7, actually kwa sasa hivi wanasema 6.5, lakini ikisha kuwa tu juu ya 7 tayari tunasema una kisukari.
Mm.
Lakini kama mtu umeshakula, umetoka kula ugali na maharage na nini, tukaja tukakupima sukari yako baadaye ikaenda juu ya 11, hiyo tayari ni, yani ina maana wewe ni una kisukari, kwa sababu haitakiwi kuzidi 7.
Ndio. Na kisukari. Ndio.
Sasa imeenda mpaka 11.
11.
Sasa kuna dalili zinazotokana na the fact kwamba sasa ile sukari iko above hiyo 7. Mara nyingi zinaanza kuonekana ikishakuwa above 11.
Ndio.
Hiyo ni kundi la kwanza la dalili.
Ndio.
Lakini kuna zile dalili zinazotokana sasa na uharibifu ambao sukari imeshaufanya mwilini kwako.
Ndio.
Kwa sababu kadri sukari inavyokuwa juu katika mwili wako ndio inavyofanya uharibifu katika mwili wako.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi kuna hizo dalili zake ambazo nazo tunapendaga kuziongelea tofauti, uharibifu ambao sukari imeshafanya.
Mm.
Sasa dalili zinazotokana na sukari nyingi mwilini kwako ni zipi?
Ndio.
Ndio hizi tunazoongea, kukojoa sana, kuwa na kwanza kuchoka.
Ndio. Ndio.
Sasa kuchoka ni dalili ya vitu vingi sana, ikiwa ni pamoja na maradhi ya figo, ikiwa maradhi ya moyo. Kuchoka kuna vitu vingi, lakini kuchoka ni dalili pia ya kisukari, kuchoka sana bila sababu.
Na vitu vingi vya kisukari.
Unakaukiwa sana, unakuwa na kiu yani kikali, koo yako inakauka kabisa, unasikia ile mtu anapenda sana kunywa maji, lakini anakunywa maji sana afu anakojoa sana, umeelewa?
Mm. Mm.
Halafu kuna ile kuishiwa nguvu, mwili unakuwa mdhaifu.
Ndio.
Na kwenye hichi kitabu nimeelezea kwa nini unajisikia kuchoka, kwa nini unasikia mwili mdhaifu.
Ndio. Mtazamaji huyu pia dakta ni mwandishi mzuri wa vitabu na hiki ni kitabu chake ambacho kinaongelea mambo yote hayo. Kwa hiyo ukihitaji baadaye tutatoa mawasiliano kwa ajili ya kupata faida hii ambayo imejitokeza katika mkoa wa Iringa. Tuendelee dokta.
Nashukuru. Umeona eh? Kwa hiyo nimeelezea huko kwamba mtu kwa nini unapata kukojoa sana, kwa nini unachoka sana, lakini pia inaweza ikakupelekea dalili zingine zikiwa kali sana, mtu anaweza anaishiwa madini mwilini, anaishiwa nguvu, kuna kulegea, kuna kuanguka, kuna kuzimia, unaelewa, kuna kupoteza fahamu, vitu vingi tu vinatokea.
Mm. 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 Mm.
Lakini wengi ambao tunawapata kwa dalili hizi za mwanzo, tunapata wanakuja kwa sababu ya kunywa maji sana, kukojoa sana na kuchoka sana.
Mm.
Watu wengi. Lakini of course hizi zingine zinakuja.
Ndio.
Sasa dalili zinazotokana na sukari sasa ikishaanza kufanya uharibifu mwilini.
Ndio.
Sasa labda nieleze hapo kidogo.
Mm.
Sukari inafanyaje uharibifu mwilini? Wakati wowote ambapo sukari yako inakuwa juu ya kiwango kinachotakiwa, juu ya 7 sasa.
Ndio.
Ikishakuwa 8 and above.
8, 11. Mm.
8 na kuendelea. Wakati wowote inapokuwa juu ya hapo, kuna namna ambavyo kwa Kiswahili tunasema inaganda kwenye viungo mbalimbali vya mwili wako.
Ndio. Vya mwili.
Kwa hiyo utaikuta inaganda kwenye macho. Kitaalam haitatumia lugha ya kuganda, lakini nafikiri kwa Kiswahili ili mtu aelewe rahisi, tunatumia kuganda.
Mm. Ganda. Mm.
Kwa hiyo utaikuta kwenye macho, kwenye mishipa ya fahamu, kwenye ubongo, kwenye maeneo yote hivyo. Sasa ile sukari ambayo inayoganda ndio inayokuletea haya madhara ya kisukari.
Mm.
Unaelewa? Kwa kulingana na kiungo ambacho kimepata uharibifu, ndio mtu ataanza kusikia hizo dalili. Kwa hiyo kwa mfano, mtu anapata ganzi miguuni. Wagonjwa wa kisukari wana ganzi moja mbaya sana. Yaani mgonjwa wa kisukari anaweza kukanyaga moto Asisikie, akaja kusikia harufu.
Asisikie.
Kuna mgonjwa wangu mmoja alikuja ameungua sana mguuni.
Mm.
Anasema yeye alisikia nyama inanuka, anasikia harufu ya nyama, anajiuliza ni nani anayechoma nyama huku ndani, kumbe yeye kakanyaga moto.
Mm. Mm. Shida inakuwa ni nini?
Ganzi, kwa sababu mishipa yake ya fahamu imeshaharibiwa na kisukari, kwa hasikii.
Ganzi.
Mwingine alijichoma na sindano ikaingia ndani mpaka ikavunjikia, ikamtengenezea kidonda.
Mm.
Wakati tunapokuja kusafisha kile kidonda kilikuwa kikubwa sana, kimeingia mpaka kwenye mfupa. Tunapokuja kusafisha ndo tunatoka na ile nani sindano. Hana habari kama alikanyaga sindano.
Maana hakuna mawasiliano kwenye mwili.
Umeona? Kwa hiyo ganzi ni dalili mojawapo kutokana na uharibifu wa mishipa ya fahamu.
Mm.
Upungufu kwenye kuona, mtu anaanza kushindwa kuona vizuri, au kutengeneza hata mtoto wa jicho kwenye macho ni dalili nyingine ya ugonjwa wa kisukari ambacho kimekomaa.
Ndio.
Tena mara nyingi ukishaanza kutengeneza mtoto wa macho, ina maana sukari yako imekomaa.
Ndio.
Lakini kuna kusahau, kama ule uharibifu unaenda kichwani kwenye mishipa yako ya fahamu ya kichwa.
Mm. Mm.
Unakuwa wagonjwa wa kisukari utagundua, hata baba hapa alisema jana, wanakuwa wanasahau, wanakuwa na vihasira vya ajabu ajabu.
Mm.
Yaani anakasirika tu, hajui hata anachokasirikia.
Jana nilimwona mzee anasahau koti pale.
Uliona?
Yeah. Nilimwona anasahau koti pale. Kwa hiyo ehe.
Exactly. Kwa hiyo kuna kusahau,
Mm.
kuna hiyo kuwa na vihasira hasira visivyokuwa na utaratibu, na saa nyingine wanakuwa na decision making ambayo sio nzuri sana.
Mm. Sio nzuri sana.
Ni kwa sababu ya uharibifu kwenye kichwa. Lakini pia wanaweza wakaleta uharibifu kwenye tumbo. Sukari, by the way, sukari inaharibu viungo vyote mwilini. Haina kinachoacha, ngozi, yani kila kitu ina madhara. Lakini sasa kwenye tumbo, kwa hiyo unakuta mtu anakuwa na tumbo jepesi, akila labda kaharisha, haabsorb vyakula vizuri, anatapika, unaelewa? Yani anakuwa anapata shida sana na tumbo lake, hiyo ni shida kwenye tumbo.
Mm.
Kuna wale ambao wanapoteza, wanakonda.
Mm.
Kukonda haraka inaweza ikawa upande zote mbili, lakini hasa mimi ninaona zaidi kwenye madhara kwa wale ambao tayari wameshaanza kupata madhara ya kisukari. Type 1 ni kwa sababu wamekosa insulin.
Ndio.
Lakini type 2 ni baada ya kwamba madhara yameshamkuta, sasa yanaanza kula misuli. Na kukonda kwao ni kula misuli, inakula misuli.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mtu anapungua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo dalili zote hizo, watu wengi huwa wanakaa kusubiria aanze kusikia ganzi, aanze kusikia sijui, of course zinaanza kukaribia figo. Ubaya wa figo kuharibika ni kwamba hautagundua mwanzoni, kwa sababu unaendelea tu kawaida, kumbe figo inaharibika ndani.
Mm.
Inaweza kukuharibia moyo bila wewe kujua, inaweza kukuharibia yani viungo vyote tu mwilini. Kwa wanaume, nafikiri hata na wakina mama, uzazi, sukari inaharibu uzazi pia in all angles, inaharibu kwenye upande zote, unaelewa.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo haya madhara watu wengine wanakuja hospitalini baada ya hapo. Tunachoshauri, ukisha kwanza, hata kabla hujasikia chochote, jifunze kuwa unapima sukari yako mara kwa mara, sukari na pressure.
Mm.
Ukienda hospitalini wakati wote, omba tu akupime hata hii sukari ya hapa. Wakati mwingine unaenda kabla hujala kitu chochote, wakupime sukari.
Mm.
Ukikuta tu imeshaanza kufika kwenye 6.57, unatafuta kufanya kipimo kikubwa cha kuangalia sasa sukari iliyoganda mwilini kwako.
Mm.
Utakavyoigundua mapema, ukaanza kuishughulikia mapema, haikutengenezei madhara.
Madhara yote haya.
Yes. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha muhimu sana, na nafikiri nimeongea vizuri kuhusu dalili.
Umefafanua vitu vingi sana. Mtazamaji anatamani kufahamu, umeshakuwa na kisukari, tayari una madhara ya kisukari, ni nini ufanye hasa kwenye swala la chakula, labda mlo unakuwaje? Wanatamani kufahamu vitu kama hivi kwa sababu ugonjwa wa kisukari tunaishi nao watu wengi, kama ulivyosema, dalili ni nyingi zile, kumbe hata kusahau ni sehemu ya kisukari. Kwa hiyo nitamani ule ushauri tuweke mwishoni, lakini umeniwahi, lakini haina shida. Hebu tuende kwenye mpangilio wa chakula. Umeshakuwa na kisukari, nini wito wako, chakula kiweje kwa mtu huyu wa kisukari?
Okay. Kwanza nashukuru sana kwa hilo swali. Naomba niseme hivi, mpangilio wa chakula haumuhusu mgonjwa wa kisukari peke yake.
Mm.
Unatuhusu wote. Kwa sababu kumbuka, chakula cha mgonjwa wa kisukari, hasa kama nilivyokiandika mimi hapa, ni actually it's a healthy diet, ni mlo wenye wa afya.
Mm. Wanasema mlo kamili.
Ehe, mlo kamili, afu wenye mpangilio usio kudhulumu chochote.
Mm. Mm.
Umeelewa? Ni kwamba tu kwa wagonjwa wa kisukari tunaenda extra mile, kuna vitu ambavyo inabidi wapunguze zaidi, saa nyingine waachane navyo kabisa, lakini utaratibu wa mlo ehe, ni wa wote.
Kamili.
Na mimi naomba niseme kwa sababu ninaongea hapa sio tu kwa ajili ya mgonjwa wa kisukari.
Ninaongea kumsaidia hata ambaye hana kisukari ili asipate kisukari, na kama umepata basi uwahi hospitalini ili upatiwe matibabu au upatiwe vipimo au nini na ushauri.
Ndio.
Na kama tayari unao unaishi nao, basi ujue ni jinsi gani ya kuishi na huo ugonjwa. Kwa hiyo mpangilio wa chakula haumuhusu mgonjwa wa kisukari peke yake, unatuhusu wote. Mpangilio wa chakula, kumbuka nimesema chakula hicho hicho ndo chanzo saa nyingine ambacho chaweza kukusababishia upate ugonjwa.
Ndio. Kisukari.
Exactly. Kwa hiyo mpangilio wa chakula unatuhusu wote na mabadiliko ya maisha. Hii mambo ya kuendesha magari kila siku. Zamani wakati sisi tulipokuwa watoto ndizo tulikuwa tunatembea kwenda kanisani, tunatoka kule Gangilonga mpaka mjini.
Ndio. Mpaka mjini.
Ehe, tunaenda, tunatembea, tunarudi. Siku hizi unakutana na bajaji, yani ukitoka tu hapo umeshakutana na bajaji. Kwa yale mazoezi hatuyafanyi.
Bajaji.
Natamani sasa hapa ndo tukurudishe kwenye mfumo ule wa maisha mzuri na mpangilio wa chakula. Sasa utakuta kwenye kitabu changu nimekueleza jinsi ambavyo mgonjwa wa kisukari anatakiwa kupangilia chakula chake. Na nimesisitiza sana ni kwa yule ambaye hana lakini anataka kujikinga, yule ambaye ana zile dalili za mwanzo anataka kuzuia kisiendelee, lakini hata mgonjwa, na ni maisha yote. Na labda niseme kitu kingine, ukianza utaratibu, huwa inatokea hivi katika matibabu ya wagonjwa wa kisukari, huwa inatokea kwamba unaweza ukamtibu mgonjwa na dawa, sukari yake ikashuka sana kiasi ambacho labda unataka kupunguza dawa, au wakati mwingine tunaziondoa kwa sababu amefanya diet vizuri.
Ndio.
Sasa ukishaziondoa zile dawa, sukari yake imekaa vizuri, kama amefikia hapo, sio wote, wengi hawafiki hapo, lakini wachache wanaofika hapo, tukishaziondoa zile dawa na diet anaacha. Umenielewa eh? Naomba niseme mpangilio wa diet ni wa moja kwa moja. You start, you continue. Unaifanya inakuwa ndio lifestyle yako.
Inakuwa mwendelezo.
Ehe. Sasa mpangilio huu unakuwaje? Kuna sahani waga tunaichora ambayo nitaionyesha kama tuna YouTube channel ya kwetu sisi inaitwa FEYpassion, ambayo kule nitakuwa naelezea kwa picha, kumuonyesha mtazamaji kwa picha jinsi kabisa hiyo sahani inafananaje, anatakiwa afanye nini.
Ndio.
Nitawashauri mtufuate pia, karibuni sana.
Ndio.
Sasa kwenye ile sahani kuna sehemu inayoonyesha kiasi cha wanga unachotakiwa kupata, kiasi cha protini na kiasi cha mboga mboga. Sehemu kubwa ya chakula cha mgonjwa wa kisukari inatakiwa ichukuliwe na mboga mboga, zaidi ya nusu ya ile sahani inatakiwa ichukuliwe na mboga mboga. Na mboga mboga sio mchicha na matembele peke yake.
Ndio.
Mboga mboga ni pamoja na mabiringanya, nyanya chungu, pilipili hoho, pilipili hizi, yani pilipili za kawaida, nyanya chungu sijui zinaitwa bamia, kachumbari.
Ndio.
Kachumbari kwa mapana yake, ile kachumbari kama ilivyo ni mboga mboga ile, umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo mtu unapotengeneza zile mboga mboga unaweza ukazifanya kwa namna ambavyo zikakufurahisha. Kwa mfano, unaweza ukachukua carrot moja labda na hizi maharage mabichi yale ambayo hayajamenywa, ukazichemsha pamoja vizuri, ukawekea na chumvi, upande mmoja ukaweka hiyo, upande wa pili ukaweka kachumbari.
Ndio.
Ile ni mboga mboga yote. Imechukua nafasi kubwa, hausikii kama unakula mboga mboga. Ukala labda na ugali wako kidogo wa dona, kwa sababu ugali tunashauri upime kwenye kiganja cha mkono wako kidogo. Lakini kuna wengine viganja vyao vikubwa, kuna wagonjwa wangu huwa wananifanyia utani.
Yeah, tunatofautiana viganja.
Ehe,
Kuna mtu ana kiganja kama sahani. Eh?
lakini unashauriwa kupima iwe ni kidogo. Yaani kama kiganja chako kitazidi robo ya sahani, ina maana usizidishe robo ya sahani.
Ndio.
Halafu na mboga na protini utaweka pale. Kwa hiyo unaweza ukaweka na samaki, unaweza ukaweka na maharage, unaweza ukaweka na njegere, kunde, vyovyote.
Ndio.
Kwa hiyo utagundua kuna vyakula vyote, kuna mboga mboga, kuna vyakula vya protini, kuna kidogo, kiasi kidogo vyakula vya wanga. Tunashauri wagonjwa wa kisukari wachague wanga.
Kwa nini?
Tunashauri kwa sababu, thank you, kwa sababu wanga ndio kitu cha kwanza kikubwa kinachoharibu sukari katika mwili wa mgonjwa wa kisukari.
Ndio.
Na katika kitabu changu kuna sehemu pia nimeongelea kuhusu viashiria, yani vyakula ambavyo vina uwezo wa kupandisha sukari haraka sana na vyakula ambavyo vinapandisha sukari taratibu.
Ndio.
Kwa hiyo wagonjwa wa kisukari wanashauriwa sana kuchagua vile vyakula ambavyo havipandishi sukari haraka. Vina kiashiria cha chini au cha kati cha sukari, haviipandishi hiyo sukari haraka.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kuchagua wanga ni muhimu sana, ijapo watu wengi wanakwama hapo kwamba sasa kwa sababu ameshachagua sana, unakuta anaenda anapata ushauri, anaishia kuchagua vyakula mpaka hajui tena ale nini.
Ndio.
Lakini pamoja na kwamba unachagua, Hata hicho ulichochagua ni muhimu kupima. Kwa hiyo badala ya kula mkate wa ngano nyeupe, labda utachukua mkate wa ngano ya brown, ngano ambayo haijakobolewa, haijatolewa maganda, haijakobolewa, ehe.
Haijakobolewa tunaita.
Kwa hiyo badala ya ngano nyeupe utachukua ngano ya brown, kwa sababu ngano ya brown inapandisha sukari taratibu. Lakini hautachukua mkate wa brown ukala vipande vinne. Umeelewa eh? Bado utahitaji kupunguza kiasi. Kwa hiyo utachagua aina ya wanga ambayo haipandishi chakula haraka, I mean haipandishi sukari haraka, lakini pia utaangalia na kiasi cha ule wanga, lazima bado kibaki kuwa robo ile ile.
Sukari.
Watu wengi wanakosea sana hapo. Anasema dokta, mimi nakulaga mkate wa brown. Kama kuna mama mmoja alikuwa anasema nakulaga mkate wa brown tu, lakini sukari haikai sawa. Kwa hiyo kumbe anakula vipande, binti yake alikuwa ananiambia anakula vipande 6. Mkate wa brown vipande 6 ni sawa na hamna ulichokifanya. Kwa hiyo unachagua wanga kulingana na sukari yako, lakini kupima kiasi ni muhimu sana. Kwa hiyo wanga ndio kitu kikuu. Kitu kingine ambacho watu wengi hawajui, kwenye matunda kuna sukari nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo hata matunda kwa wagonjwa wa kisukari, tofauti na wagonjwa wengine tunavyowashauri, hata matunda yanakuwa yanatakiwa kuweka kiasi, kuwa na kiasi cha matunda ambacho mtu anaweza akakitumia. Kwa hiyo huku nimeelezea jinsi ya kugawa matunda yako, jinsi ya kuyatofautisha matunda yako, lakini pia matunda ambayo yana sukari sana jaribu kuyaacha au kuyaweka pembeni, au unakula kwa hamu au unakula kidogo sana.
Ndio.
Yale ambayo sukari yake ni ndogo, basi hayo ndio unaweza ukala kwa uhuru.
Nashukuru dokta.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.